Leo katika pitapita zangu za mtaa nikawa nimepita mtaa mmoja hivi nikakutana na mwanzilishi wa channel ya WEGEM DC. Nikaona ni vema kabisa nikakutana naye tukaweza tukazungumza jambo moja au tukabadilishana mawazo kwa namna moja au nyingine, akaweza kutupa taarifa zilizokamilika. Kwa nini alifikiria nini kuita WEGEM DC? Bwana WEGEM, mambo vipi?
Ah, poa poa.
Uko poa kabisa?
Niko poa mkuu.
Unaweza ukatuambia kidogo au ukatuelezea kidogo au ukajielezea kidogo watu waweze wakakufahamu vizuri kwamba ni kwa nini ni uliwaza nini kufanya kitu kama hichi hapo ukaleta channel mpya kabisa pendwa ambayo inaitwa WEGEM DC.
Kwanza nishukuru kabisa kwa kunipa hii fursa ya kuelezea kidogo, kwa sababu sijawahi elezea kwamba kwa nini niliamua kuifungua hii channel ya WEGEM DC. Kwanza kabisa mimi nijitambulishe, naitwa Welfare na natokea Mbeya City, Tanzania, East Africa. Na mimi ndo CEO and founder of this channel ya WEGEM DC. Naweza nikasema kwanza kabisa nielezee WEGEM DC, what does it mean? You know what I mean? Yeah.
Yeah.
Let me tell you something. WEGEM DC imecontain majina yangu kwamba Welfare Gervas Mwinuka, right?
Okay.
And, yeah, that is my name. So, and DC, it describe dream chaser. Umeona? So Welfare Gervas Mwinuka is a dream chaser. That is what I mean, man.
Okay, samani kidogo, unaweza ukatumia kidogo ile lugha ya rafiki na sisi, sababu wengi wao asilimia kubwa tunaopenda kusikiliza ni hapa. Najua kidogo toka umetoka South kidogo pale Johannesburg, mara ya mwisho nilipopata picha yako umerudi Kiswahili ukiongea maneno mawili basi nani anakuwa Kiingereza? Hapana bana, hebu jaribu kutumia ile lugha ya rafiki kidogo.
Okay, asante sana. Naweza nikasema kwamba mimi hapa nimeita channel yangu WEGEM DC. Cha kwanza kabisa nilikuwa na acha kama identity, yani utambulisho, Welfare Gervas Mwinuka, even my next generation, sorry, hata kizazi kijacho kije kutambua kwamba kulikuwa kuna mtu Welfare Gervas Mwinuka, right?
Yes, no.
yeah, So kitu kama hicho hapo, na DC ni dream chaser, ni neno tu la Kiingereza kwamba dream chaser maana yake ni mtu ambaye anakimbizia ndoto zake. Kwa mimi ni moja wapo, na ndio maana nikaamua kujiita hivyo.
Okay, nimefurahi kwa kiwango fulani sababu nimepatapata conscious au concept nzuri juu ya WEGEM DC.
Yeah.
End of all, mwisho wa yote nataka niulize swali moja la kizushi. La kizushi. Maisha yako makubwa umeyaweka wapi? Sababu sometimes nikiona zile picha zako, mara upo Miami, mara nimeona pale tena huko Johannesburg, na kuwa sielewi kwamba we maisha yako mengi unapenda wapi, sababu nikiangalia zile video nyingi ambazo channel zako kazi yake kubwa inakuwa ni za Mbeya, afu yani kama vile unapenda sana kubaki home bila mambo yako unayafanya nje ya nyumbani, na upendi kujiweka wazi sana watu wakajua kwamba wewe sio mkazi mkubwa sana wa hapa nyumbani. Lakini mwisho wa yote mimi napenda tu nikuulize kwa nini mambo yako unaweka secret sana, upendi kuonyesha watu uko sehemu fulani, uko sehemu fulani, alafu na kwa nini kazi zako zinakuwa za nyumbani wakati wewe muda mwingi unakuwa sio nyumbani?
Okay, vizuri sana. Na kwanza kabisa naomba nielezee kwamba huwa sipendagi kuwekaweka wazi mambo yangu kama watu wengine wanapenda sana mitandaoni kuachiachia. Na nadhani hizo picha ambazo uliziona kipindi niko Johannesburg nilizifuta. Rekodi zangu kibao ninazotembelea maeneo mbalimbali nyingi nimeziacha, vinashinda kwenye PC, right? Siwezi nika upload sana. Watu wengine unajua kila mtu anatavyochukulia, mwingine atahisi labda unajidai, kama unavyojua wabongo tulivyo. Lakini mimi kama Dream Chaser siwezi nikafanya kitu kama hicho hapo, umeona bana. Kwa hiyo naweza nikasema hivi kwamba mishe nyingi nafanyia hapa kwa sababu hiyo channel ya WEGEM DC imebase sana na mambo ya Afrika, na kwa sababu mimi mkoa wa Mbeya ndio sehemu niliyokulia na kulelewa, umeona, kabla sijaanza kufanya movement za hapa na pale. Kwa mara nyingi nakuwepo Mbeya, lakini pia nakuwepo Arusha, Tanga, Dar es Salaam ndo muda mwingi sana, umeona, nikiwepo TZ, right? Kama kipindi niko South Africa, huwa sikukaa sana. Kuna baadhi ya picha tulikuwepo Miami. Miami nilikuwa invited tu na watu wawili watatu.
Umeona, na washikaji ambao nilikutana nao sehemu ndio wakawa wamenialika, lakini sikuwepo kwa kazi yoyote kule, nilikuwa invited to, okay. Yeah, something like that.
Okay. Kwa yote WEGEM, napenda kwanza kabisa utuambie lengo na dhumuni la hii channel ni nini?
Yeah.
Yani lengo lako na dhumuni lako kufungua hii channel ilikuwa ni lipi?
Ah, okay, vizuri sana. Mimi lengo la kufungua hii channel kwa sababu unajua nilipokuwepo, mfano nilipoendaga for the first time Miami, nilipokuwepo Miami kwa mara ya kwanza, ndio ilikuwa mara ya kwanza, siwezi nikasema vitu vya kuongezea CV, hapana. For the first time nafika Miami, watu walikuwa wanataka kujua Afrika ikoje ikoje. Umeona, watu wanauliza hivi Afrika ikoje, kitu fulani kinaendaje, mnaishije ishije, umeona. Kwa hiyo mimi nikasema okay fresh, nda create YouTube account ambayo mtakuwa mnaifuatilia mtaona. Maana nakumbuka kuna moja kati ya rafiki zangu kipindi nipo huku nilipokuwa nawasiliana naye, akawa anasema bwana, naomba kesho asubuhi, ilikuwa usiku, tulikuwa tunafanya video call nakumbuka. Anasema kesho asubuhi naomba ukiamka nipigie picha zebra, giraffe, sijui lion, nipigie picha nizione bwana. Akajua yani mtu ana imagine labda Afrika ukitoka nje tu unakutana na wanyama pori. Nikamwambia hapana, haipo hivyo bwana, nitakuja nikurekodie kidogo, nitafanya hivyo. Kwa hiyo ndo kitu kilichonifanya hebu nifungue YouTube channel. That's why ukicheki kwenye YouTube channel nimeelezea sana vitu vingi kuhusiana na Afrika kwa ujumla na Tanzania na tourism ya hapa nchini kwetu. Nimeelezea sana na the way watu wanavyoishi katika pande mbalimbali vijijini na mjini kukoje kukoje, ili mtu ambaye, na ndio maana nimeelezea kwa lugha mbili katika ile channel. Kuna video zingine ni za Kiingereza, zingine ni za Kiswahili. Umeona? Kwa kuelezea ili wabongo na wanaojifunza Kiswahili, maana ukienda mfano nchi za Ulaya kuna nchi wanajifunza Kiswahili watu hivyo yani. Kwa wanaojifunza Kiswahili mwingine atafurahi kujifunza, mwingine wa Kenya wapi aone, asikie, aelewe nini kuhusiana tunachojadili kuhusiana na Tanzania, aijue Tanzania ni nini, kwamba mjini na kijijini kukoje, na vingine nimeelezea kwa Kiingereza ili waweze kuelewa watu ambao hawajui lugha yetu ya taifa ya Kiswahili.
Aha, kwa lengo na dhumuni la kutumia lugha ya Kiingereza ni kwamba kuhakikisha unakuwa best kwa watu wa aina zote, sababu naamini ni international language.
Yeah.
Lakini ukiacha hivyo, swali langu lingine ambalo nataka nikuulize WEGEM, kubwa nataka nijue kitu gani au kitu gani ambacho wewe umekuwa ni unakipenda sana kukielezea, au kitu gani katika vitu unavyovifuatilia kimekuwa kwako ni rafiki sana ambacho unapenda ukikielezea, au watu wamekuwa wanakipenda sana, au kitu gani kimekuwa kina motivate kubwa sana kwa watu wengine?